President today, I am sure that he's looking for re-election and he will change his face. He will move to the other side of the coin. And now he will position himself to be the best. Na atataka kuonyesha Wakenya sasa yeye ndio dawa ya Kenya. Lakini kwa miaka 3 amegandamiza Wakenya. Kwani sisi ni wajinga gani? Ati wewe wakati unataka kututumia unabadilisha ngozi. Ukitaka kurudi tukupatie nafasi do you want to tell me kama rais anataka kutuamini kwamba Kenya imeimarika, uchumi tunafaa kuisikia kwa mifuko yetu ama tunafaa kuisikia kwa sky? Are you really planning for the better of the city? Ukijenga manyumba yao kila mahali, sisi tutakula manyumba, ama tukitaka mahali ya kuvuta hewa tutafutia hewa kwa manyumba. You sort of government you can support. Na mimi nakwambia kama Nairobi, William, tafuta kura kwingine.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sauti TV, karibu sana kwenye Road to 2027, na hii leo tuna bahati sana ya kuwa na mbunge wa Embakasi Kaskazini ama Embakasi North katika kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya. Karibu sana kwenye Road to 2027. Wiki yako imeanza aje? Najua siasa zimeanza kuchacha nchini Kenya, kampeni zenyewe hazijaanza, lakini nimeona mambo ni mengi sana. Umekuwa namna gani, mheshimiwa?
Shukran. Wacha niseme asante sana kwa kunikaribisha katika studio, na niseme wiki yangu imeanza vizuri kwa sababu leo tujue ndio mwanzo, ndio Monday, na wiki huwa ina shape kulingana na vile Monday imeweza kunawiri. Na tunatarajia wiki itakuwa jema hata ingawa kuna shamra shamra za siasa za hapa na pale, na ni kwamba sisi tumezoea, tumekuwa na siasa zinachapwa kipindi mzima ya term, ya Uhuru term, kama muhula wa William Ruto akiwa deputy president. Tunakumbuka kwamba yeye alipiga siasa kutoka mwanzo mpaka mwisho. So hakuna kitu kigeni, na leo sasa akiwa kwa kiti ya urais tena ameanza kampeni mapema miaka 2 kabla ya uchaguzi. So kama rais ameanza kampeni na ameanza kuchamusha ground, ni nani huyo mwingine utamwambia sasa asirudi mashinani? Kila mwingine basi lazima ajipange, otherwise kwenye siasa kama hauna visibility ni kumaanisha utafunikwa na hutagoja kufunikwa. Na unajua William ni mwalimu wa siasa. Unaona kila wakati anataka ku bring a perception kwamba yeye ndio mwenye watu. Unaona mpaka aspirant juzi tumeona amewaparade kule Ikulu, bado tu ni kuweka wale wengine baridi kwamba chama ndio kimebeba umaarufu na kwamba ndio kile kina maaspirant wa wengi zaidi, hata tukijua kwamba wengi walioshiriki pale ni watu wanajua State House sasa ni mahali ya mfuno. So matarajio yao ya kuregister na 2,000 kama wagombea haikuwa, tulikuwa waende warudi na bahasha. But hiyo yote tu itatendeka kwa sababu ni muhula wa siasa, na siasa ni siasa, na hakuna siasa ile, there's no negative publicity in politics. So hata kama ilikuwa ni mchezo wa kuigiza, ni kwamba siku hiyo kuna publicity ilitokea na akataka kuprove kwamba he has the majority aspirant within the country. Na tutaendelea namna hiyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ground yenyewe wale wako kwa wananchi wanajua kule wananchi wamesimama na msimamo ni mgani. Yeah.
Na kando na siasa za kitaifa, mheshimiwa, tulikuita kwanza tuweze kusikia kutoka kwako kwa sababu wewe ni mmoja ambao umetangaza nia ya kugombea kuwa gavana wa Nairobi. Tuanze na swala la mambo ya Nairobi, jiji la Nairobi. Wiki iliyopita, last week, tuliona rais aliweza kusign kitu inaitwa cooperation kati ya kaunti ya Nairobi na national government. Wewe kama mtu ambaye mmojawapo wa, wewe ni mbunge ndio, lakini mmojawapo wa wale viongozi ambao mnataka kugombea ugavana Nairobi, how did you take this move?
Ukweli wa mambo ni kwamba kijana tuliochagua muhula huu kama gavana wa Nairobi, ni kwamba kitambo uende ukatafute kiti lazima uwe umefanya feasibility study. Na out of your feasibility study Ndivyo kama wewe ni mgombea, hata kama unagombea udiwani, hata kama unagombea ubunge, kiti yoyote, hata William akigombea kiti ya urais alikuwa amejua Kenya inahitaji nini. Naye gavana alikuwa anajua Nairobi inahitaji nini. Na ukiangalia manifesto, alikuwa na manifesto aliyotuuzia, na ilikuwa imelenga kupeleka Nairobi mahali ya level ile ambapo leo imeshuka kuliko pahali ilikuwa mbeleni. Na tuli expect kwamba Nairobi will be at the level of the modern city. Lakini kwa bahati mbaya kijana amejaribu kusema ni kwamba Nairobi is underfunded. Lakini mimi nikiangalia, hata kama Nairobi ni underfunded, ni nini umefanya ya kuprove kwamba zile fedha kwanza unapata zimeweza kufikia kiwango fulani ya kazi? Umetimiza hii, lakini kuna ile imekwama kwa sababu ya underfunding. Mimi sijaona mahali yoyote inaweza kusema plus tuseme Sakaja hii umefaulu kufanya. Sababu nikiangalia Nairobi kwanza, ile mambo muhimu sana zaidi ya yote ni healthcare. Healthcare tumekuwa mpaka na hospitali inaitwa Mama Ngina Kenyatta. Ile iko kwangu Kariobangi. Hospitali ameirithi ikiwa kwa serikali kuu, kwa sababu wakati nilijenga hiyo hospitali tulijenga na serikali kuu, na Uhuru Kenyatta kabla ang'atuke akafungua hiyo hospitali na tuka hand over kwa KNH. Lakini Sakaja alipokuja kama gavana akaenda akabargain na serikali hii ya William arudishiwe hiyo hospitali iwe under county. Akaja akairun down, ikashuka ikafungwa. Sasa hivi iko kwa barabara kurudishwa tena kwa KNH. Sasa nikiangalia mambo ya matibabu ni kitu muhimu sana, kwa sababu huwezi kuwa na watu wagonjwa na kazi iweze kuendelea. Ni muhimu sana kuchukulia hiyo mambo ya health care kwa mstari wa mbele. Mahospitali zetu Nairobi, si kusema ati zinafanya vizuri sana. Kilio ni mingi sana katika mahospitali. Tumeona mgomo wa madaktari wa Nairobi ukienda zaidi ya miezi 3, gavana bila kuchukua hatua lolote ya kuweza kutuliza hiyo mgomo. Kwa hivyo inaniambia hiyo sekta imelala. Ukienda kwa environment ni ile ingine, kwa sababu Nairobi huwezi kutuambia Nairobi ni nchi inaitwa city of garbage. Nairobi inafaa kuwa kwa ile hatua ya kwanza kuwa safi, kwa sababu Nairobi ikiwa filthy, it is decaying, na hiyo inakuambia tumeanguka. Ukienda barabara, enda kama Shauri Moyo, kuna mahali William amechukua kiwanja ya Shauri Moyo ground, na kuna barabara hiyo imeshikana na kiwanja. Hiyo barabara ni about 500 meters, yote imefungwa na takataka. Enda kwa masoko, enda kwa maestate, enda kama pale Kawangware, kuna kiwanja moja imefunikwa heaps za mawe ziko. Ukienda kwa Mawadhe hapa kuna sehemu imefunga na takataka. Sasa mpaka unaweza jiuliza kwamba hata kama umeshindwa na hizo services zingine zote, kuokota takataka peke yake itakushinda kama gavana. Na watu Nairobi, hajasema ati watu wamekataa kulipa kodi. Ni kumaanisha watu wanaendelea kulipa kodi, lakini huwezi kutuambia kodi yote ambaye tunalipa Nairobi, kuanzia kwa parking, kwenda kwa masoko, kwenda kwa sehemu za hospitali, kwenda kwa rates, ati unatuambia hizo hela zote ukiokota, alafu urudi upokee ile hela zinatoka kwa mgao wa share ya devolution, kwamba kile unaweza kufanya tu ni kulipa mishahara ya watu, lakini on the service level hakuna kitu unaweza timiza.
Kuna huduma.
Sasa hiyo ukiniuliza, nitakwambia gavana in terms of service delivery he performing below 10. Nairobi is decaying and that is the correct position. Ukienda takataka, tulisaini charter, na wakati alikuwa akitafuta kiti wakiwa na William Ruto, every region signed charter. Nairobi we signed a charter. Na charter hiyo kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba dump site ya Nairobi haitakuwa ni dump site of heaps of garbage, na ni kwamba tutaweka mfadhili within the first 90 days, hiyo ni miezi 3, mfadhili wa kusiaga takataka, na hiyo mfadhili ingekuwa ni jukumu yake kuokota takataka kupeleka kwa recycling plant, na ili kuondolea county hiyo mzigo wa kubeba takataka. Ukiangalia kwa jumla leo Hiyo mambo ya kuokota takataka ina gharamu kaunti ya Nairobi 2.5 billion Kenya shillings per year. Hiyo pesa, it's a waste of money, kwa sababu ukileta mfadhili, mfadhili muandikanie mkataba na yeye, mkataba aokote takataka zikiwa zake. Kwa hivyo si kaunti imuokotee takataka impelekee yeye, aokote takataka apeleke kwa plant yake, kwa sababu yeye anaenda kusiaga, na akisiaga kuna zile product anatoa after recycling. Sasa yeye faida yake, badala yawe akipelekea county a portion of profit, afadhali mkubaliane, okota takataka zikiwa zako. We better kama county get back like 10%, wachia mfadhili 90%, abebe takataka, akuondolee takataka Nairobi, na uhakikishe kazi yako ni kumonitor kwamba masoko iko safi na kila mahali takataka zimeokotwa daily, na hiyo ndio njia ya kuweka usafi, na atakuwa amekusevia 2.5 billion Kenya shillings. Zile hiyo pesa utachukua upeleke kwa mabarabara na upeleke kwa mataa.
Kwa hospitali, yeah.
So na hizo hospitali zako zikiwa zina dawa, unapeleka zile resources pale. Lakini kama unataka kuniambia, kwa sababu kuna mahali mbili county inaenda mrama. Kuna mambo ya legal fees. Hizo legal fees zinapeleka gharama kubwa sana county. Unakuta hakuna control ya those legal fees. Labda mtu alienda kesi na akaanguka hiyo kesi na anadai county 200 million Kenya shillings. Ukora unaingizwa pale, mtu analeta invoice, na kwa sababu alifanya kazi na hata kama alienda siku 3 ama siku 5 kotini, analeta fee note ya 200 million na kaunti inalipa hiyo pesa, kwa sababu ukora ni kwamba wakili akilipwa anarudisha portion kwa wale wenye kulipa. Na ukifunga hizo mashimu, kwa sababu hizo mashimu mbili mbaya sana, hiyo mashimu ya kazi ya takataka na hiyo shimu ya legal fees, kuwe na control kabisa na uhakikishe kwamba uko ukienda kufanya what we call ukisanya pre-qualification ya wale ambaye watahitimu kufanya kazi na kaunti, hakikisha kwamba uko na masharti ya kutosha ya kuhakikisha kwamba there will be a control, na wewe hutalipwa kulingana na vile unataka. Kuna vile tu ukiappear kwa koti una classify, kuna cases zile ambao ni civil cases, kuna zile ambao ni maybe ni criminal cases. Kulingana na kesi na uzito wake, lazima iwe na fee yake, ili hata mtu akija kulete fee notes anajua ako kwa cluster fulani, na hapo anajua rates za kuappear kwa koti siku moja, rates ni 20,000 per appearance in court, so that we can have a control of that sector.
Appearance.
That sector ina ruin county a lot of money, na hiyo sector ya garbage ina ruin county a lot of money. Ukienda ukora ule unaendelea pale pale kwa garbage collection, kuna weighbridge pale Dandora. Hiyo weighbridge kuna mtu analipwa lori kama tano kwa siku, na yeye alileta lori moja peke yake. Hapo kwa weighbridge inachezwa tu, hiyo lori inaandikiwa trip tano na imeenda trip moja. So ukora unaanza pale chini mpaka juu. Sasa hiyo ni kichinjio, na ukitaka kumalizana na ukora wa aina hiyo, unavunjavunja hiyo kazi na unalete mfadhili na anachukua hatamu na unahakikisha kwamba unapatia mfadhili kazi bila conditions, kwa sababu shida ni kwamba tukiangalia tangu Kidero alileta Mjerumani. Huyo Mjerumani hakufanya hiyo kazi na kandarasi ilifika mahali the county government and that investor signed a memorandum, lakini huyo mfadhili hakufanya kazi. Tukakuja serikali ya Governor Sonko, akawa na mfadhili pia Mjerumani. Huyo Mjerumani hakufanya kazi. Sakaja amekuwa na mfadhili ambaye ame pre-qualify na huyo mfadhili ni Mchina. Huyo Mchina hakufanya kazi. Sasa shida ukijiuliza ni gani? Hawa watu wana tabia baya kwa sababu hawajui ile shida iko pale na wakaaji wa Dandora, wale wakaaji wa neighboring. Ukiangalia Kariobangi, uangalie Korogocho, sehemu za Embakasi West na Kasarani, hao watu wanaishi kwa maisha ya toxic kwa sababu usiku hiyo takataka.
Inatoa moshi ingine na hiyo perfume hiyo ni uchafu, na unaingia kwa manyumba kwa sababu unapigwa na upepo unakwenda kwa kile boma.
Inatoa fumes, eh.
So hiyo ni hatari kubwa sana iko pale. Lakini watu wengi kwa sababu wanakula mrungura kutoka hapo, hawaoni umuhimu wa kuondoa hizo takataka hapo. Lakini mimi kwa sababu I am a representative of that particular constituency where this dump site is, I know hatari zile ziko pale na najua ile shida watu wangu wanaenda through. Kwa hivyo ningesema kwamba hapo tumezembea sana, na governor hapo amekuwa akizembea tena zaidi, na mpaka waleo ukimuuliza ni kwa nini hajasaini hiyo kandarasi ya Mchina haijaanza, hata kuambia ni nini. Lakini shida yao huwa mfadhili akija wanamwambia kwanza wekelea kwa meza milioni 200. Sasa ukiwa mfadhili, mtu akwambie wekelea milioni 200 na wewe unataka kwenda kutafuta pesa za kuleta plant kwa site ili uweze kuanza kazi. Na hizi pesa kwanza labda mfadhili huyo atakwenda kukopa kwa bank. Utakopa pesa kwanza upelekee watu wakakule, ama utakopa pesa za kuleta machinery kwanza uanze kazi.
Ama ufanye kazi.
Sasa hapo ndio kisumbukuti iko, na kwa sababu hawa watu hawajui uchungu ile watu wanasikia. Sasa hiyo maneno wanachukua kwa urahisi sana, and that's how we have been losing those investors who have shown interest with those three government of the previous governors. Na yangu ni kusema hapo tumeanguka mtihani kabisa. Ya nikimalizia niseme kandarasi imesainiwa na between the national government na county ya Nairobi, lakini mimi ukiniuliza, hiyo ni ukora tupu, na serikali haikuingia hapo in good faith. Ukiniambia William Ruto, I am sure kile anatafuta ni njia ya kuosha pesa. Ukiangalia kama leo kandarasi ilikuwa imesainiwa na Mugalian ya kubeba takataka. How can somebody be single sourced apewe kandarasi ya kubeba takataka hata kabla mkataba kusainiwa? Alafu uniambie hakuna kitu ficha hapo. Ukiangalia rates zile ambazo zimepewa huyo Mghanaian ni 6000 per ton. Ni kumaanisha lori moja ya takataka itakuwa ikilipwa pesa mingi kuliko trela ya kwenda Mombasa na kurudi. Kwa sababu ukilipwa 6000 per ton, hiyo lori inabeba tani 30. Kwa sababu ya maji, hiyo ni maji na maji, takataka siko na maji. Lori ni tani. Kwa hivyo nitakwambia uki multiply 60 times 30, nakwambia lori moja itakuwa ikigharamia county 180,000. Hiyo lori ikienda trip tano, kwa sababu kuna uwezekano iende trip tano kwa siku, itakuwa lori ina make more than half a million per day. Alafu uniambie sio huyo si kuja kukamua pesa. Unatupatia pesa kwa mkono hii, lakini hiyo pesa umeifuata, kuna pahali utaitolea kwa mkono ile ingine. Wewe uweze uniambie ati unaweza sign kandarasi ya takataka ibebwe kwa tani moja na 6,000, alafu tuambie una nia mbaya na kaunti. Wewe umekuja kupora, na hiyo ni uporaji, na tunakemea na tunasema kandarasi kama hiyo hata kama itaendelea ni kinyume, na ni kinyume ya Wakenya, kwa sababu hakuna public participation imefanyika na Nairobi hawajapitisha. Na kwanza, kwa nini wewe unafanya single source? Ungefaa kuwekelea kandarasi kwa meza. Wa Nairobi wale wamekuwa wakibeba hizo takataka, si kusema hawana uwezo. Actually ukiangalia wale watu wa kubeba takataka wako na strength ya kubeba takataka, shida ni kulipwa. Wewe kama ungetaka kusaidia hawa wale wako tayari wako na kandarasi na county, mbona unavunja hizo kandarasi? But don't crash those contracts prematurely. Acha watu waendelee kubeba takataka kulingana na tenda. Wewe leta pesa kama serikali, lipa hawa watu waweze kubeba, uwawezeshe kufanya hiyo kazi. Lakini hawa watu ndio local people, alafu unakuja kuwanyang'anya kazi upatie Mughanaian.
Mgana, eh.
Kwani Wakenya wameshindwa na kazi hii? Tunasema ni ukora wa hali ya juu. Na mimi kama mtarajiwa gavana nitasema na nitaikemea hiyo mpango kwanza wa kubeba takataka. Hapo ndio mahali Ruto wamejificha wakiwa na ndugu yake Sakaja hapo kupora mali ya serikali kuu, wakitanganya ati pesa ya serikali kuu imekuja kufanya subsidy. That subsidy ni ukora mtupu, na tunasema hiyo kandarasi kama hiyo kandarasi itaidhinishwa na iwe huyo Mghanaian atabeba takataka kwa 6,000 kwa tani, hiyo ni ukora wa hali ya juu, na hakuna tonnage mtu kama ni Nairobi. Nairobi ikiwa bei ya juu zaidi, it is 2000 per ton. Hiyo tunaweza sikia na tunaweza kubali, lakini anything beyond that, Hiyo ni ukora na ni kumaanisha pesa zile ziko juu zote zitakuwa zikikamuliwa kama ile ilikuwa NYS, pesa inabebwa kwa banki na magunia kule chini zikienda. Sasa hii pesa zitakuwa zinalipwa Mganian na pesa inakamuliwa kule chini zinaenda na magunia. Hiyo ndio tunasema ni ukora wa hali ya juu, na hiyo mpango tunaikemea. Na mimi nasema, naambia wa Nairobi wakae macho, na ikiwa hii ndio itaendelea, wajue Ruto amekuja kukamua, hakuja kusaidia. So hiyo ni jambo moja nitaka kusema, na niseme kwamba hiyo hatua ingine serikali imesema itasaidia kujenga mabarabara, mimi sina shida, lakini swali yangu ni hili. William Ruto mlituambia na Sakaja kwamba hii si transfer of functions. Watuambia hii ni collaboration. Collaboration, there's no problem with collaborating. Lakini swali yangu ni moja. Kwa sababu William Ruto umetuambia county ya Nairobi kama jiji imekuwa underfunded. Underline underfunded. Naye gavana unatuambia county imekuwa underfunded. Does that mean solution is collaboration? Serikali itoke kule ikuje ingie ndani, na hii ni serikali mzima inaitwa county government. Iko na function zote, iko na ministry zote. Mimi nikuambia kama ingekuwa ni kusaidia na kutaka kuinua, kufanya kupeana kitu inaitwa top up so that at least Nairobi can be funded to a level that it can be able to function to the level of that all of us could expect. Basi serikali kuu umekuja kufanya nini kwa serikali dogo? Wewe ungekaa kule, what you should do is to make sure that you plan for the money, budget for the money, top up to the county government. Wawekee pesa wafanye kazi wenyewe. Lakini kama wewe unataka kutuambia unataka kuja kufuata services ufanye mwenyewe mkiwa na county, basi hiyo unatuambia si ukora mgani? Wewe unafuata pesa uweze kupora. And that's the reason why unatuambia mnafanya collaboration. If it is collaboration, I am saying if we underline the word underfunding, then you need to make sure that you fund to the climax and you don't require to interfere to collaborate with this county. What you need to do is to top up what is not the deficit. Just top up the deficit so that the county can be able to function to the maximum. Ama utuambie yes, utatoa mtu watu wako, because the national government has officers wa kuangalia kama kwamba pesa zile wametoa zikaenda kwa county, kazi inafanyika. Lakini wewe ukituambia mkuje mfanye mikataba hapa, muje mfanye nyinyi wenyewe, alafu mtuambie Mudavadi atakuwa chairman wa kamiti, ara governor amekuwa ni deputy, hiyo si ni kunyakua mamlaka ya county? Na tunasema hiyo, that's why I'm saying kitu hapo ndio hypocrisy iko. Hapo ndio watu wamejificha, kwa sababu ukiangalia out of 80 billion hizi ambayo tumeambiwa zinalenga kuletwa kwa county, utaangalia wale watu watafanya hiyo single source ya procurement ni serikali kuu, na kila contractor atakuwa amepewa materms, anaambiwa wewe tutakupatia hii mataa, lakini ujue hii percentage si yako, hii percentage una surrender.
Kwa county.
Hiyo kazi ingine inapeana, ukipewa barabara na hapo unaambiwa this percentage usurrender. And that's why William will not go to e-procurement. Na yeye ndiye analazimisha wale wengine waende kwa e-procurement. Lakini yeye atakwenda kwa hiyo mlengo wa barabara ya single source. Sasa tunauliza, why are you playing double standard? Kwa nini usifanye e-procurement so that kuwe na what we call transparency and accountability kwa process ya procurement? Lakini wewe hapo ndio umejificha. Na wewe hapo ndio unataka kuchora. Wewe ukate makati yako. Kwa sababu hao watu ni wa kukata madili. Na hakuna kitu kingine wanafuata hapa. Out of 80 billion, probably half of that money will get back to the pockets of these people. Na hiyo ndio shida ile tunayo, na that is, and I am very sure kama takataka tayari mfadhili amepatikana, investor amepatikana na ametafutwa in a single source way.
Single sourcing, yeah.
Na unatuambia unataka kukanyanga wale wengine walikuwa na local providers, na hawa local providers hujawalipa na una nia ya kuwalipa, unataka kuwakanyanga wabaki na madeni na county wakipigana. Wewe kweli umekuja kuokoa Nairobi ama umekuja kuimaliza? So mimi nasema hii ni njia moja ya kuosha pesa. Pesa zitakuwa zinapita kwa macontractor, lakini pesa zinatokea mlango wa nyuma na zinaenda.
Na hiyo ndio Kiswahili na that's why hakuna barabara tutaona ikifanywa tenda, hakuna kazi tutaona ikifanywa tenda, itakuwa ni single source. William atatafuta wa contractor wake wale ako na control, na hao ndio watafanya hiyo kazi, na ndio hiyo sababu anataka kuwa na control pale, ati kwamba pesa ile itatoka yote kwa serikali kuu, haitaenda kwa county, itakwenda direct to project. Hapo ndio siri ya kizungumkuti, na tunasema hapo, tunasema there is no transparency, there is no accountability, na hii collaboration, hiyo signing of that particular agreement should and must be taken to the people for public participation. Na mimi nawaambia, mkipeleka hii mkataba kwa wananchi, wananchi wakikataa, hamwezi kulazimisha wananchi. Mnafaa ikikataliwa na wananchi inakufa hapo on the spot. Na yangu ni kusema mkianza hiyo project kabla kufika kwa wananchi, lazima tuende kotini, kwa sababu itakuwa kinyume. Hakuna kitu, lazima tufuate sheria. Na huwezi kulazimisha wa Nairobi kwamba kuna collaboration na wewe hujauliza wananchi kwamba kama wanaikubali ama kama hawaitaki.
Kwa public participation, yeah.
Na that's the position. As much as Sakaja anaweza furahi sasa kwamba amepata subsidy, ni kwamba ajue yeye he's a big failure na he's incompetent kwa sababu hajaonyeshana yoyote anything equivalent to a manager who could have led the city to a point where ungekuwa umeambia wa Nairobi, hii nimepigana nimefikisha hapa, na hii takataka nilitafuta mfadhili ako kwa kazi anasiaka takataka. Hii pande ingine nayo ya mahospitali tuko level hii, mahospitali ziko na dawa. Kama ni hii barabara ingine kwamba barabara ukienda jiji town itself utakuta barabara iko na mashini even CBD. Na kama tumeshindwa hata ku maintain barabara za CBD, then where else do you expect that actually we are doing anything? Unaona Sakaja kazi yake ni kukimbia na kushinda akituimbia wimbo ati wa dishi na county. Dishi na county, those are services that are not anywhere in the line of the county government. That's out of order. Hiyo ni kazi ya serikali kuu. Dishi na county ni dishi ya primary na secondary. Yeye kazi yake ni ECD. Kama ni dishi ya ECD, I have no problem. Lakini dishi ya primary na secondary, why are you coming in? Unafaa ku come into those kind of services when you have surplus. Lakini hata ile kazi mnafaa kufanya kikatiba, hujafanya na quota na unakwenda kufuatilia kazi ambayo ziko kwa serikali kuu.
Basic.
It is not bad, but you should be in fact poking to those kind of services when you have done everything that is within your reach, and then what we call surplus is available. And you have a surplus, nobody will deny you from doing subsidy to that kind of project. But you cannot tell us you want to move to what we call populism, uende kwa popular project ile lakini kule kazi yako ni mashimo tupu ya barabara, ile takataka zimejaa jiji, and you are not even it is wrong. Tumeona Sakaja as the governor of the city with a matter to do with the power cut, the KPLC. And this resolution was to dump what we call waste into the doorsteps of KPLC. Ukijiuliza, my good friend, any manager that is of
Qualified ama competent, yeah.
competence, surely is that a way of solving dispute? You can have dispute with the KPLC, and they have anything to do. If you have a bill that has spilled, they have any business to cut power. But you should negotiate using other methodologies that are of dialogue manner, but not that kind of harsh type of behavior. And therefore, I'm saying I have a governor who I doubt completely that he's qualified even a quarter to manage the city. The other day he was in town with the head of state, and what was requested from him was a machine to cook chapati. So I couldn't be able to. Have you done everything else? And you have achieved everything else, and what was remaining is a machine to cook chapati. Really? That is not a priority to Nairobians. And I therefore I want to call out Sakaja and tell him, Sakaja, with your impeachment process, if I were you, and I have failed tremendously to serve the city, the best I could do is to resign so that I can leave my deputy to take over, because I have shown nationally and internationally that I'm a failure. And there's nothing Sakaja will do, and we cannot expect anything from him. Na hii subsidy ya serikali kuu ni ukora mwingine umekuja. Kazi tutapigwa msasa tuone kama inafanyika, lakini the intention is to swindle. This is a conduit of swindling funds.
Mheshimiwa, you've raised so very many pertinent issues. Number one, about the competence of the governor himself. Number two, mambo ya tendering process, umesema ni kama njia ya watu wanajaribu kutafuta pesa, makula pesa, kufanya biashara na mambo ya county. Hii mambo ya, na vile vile kuna impeachment motion against the governor inakuja this week. Kuna MCAs walisema wamesha collect 55 signatures, wako tayari kumng'atua gavana kutoka mamlaka. Nataka kukuuliza mheshimiwa, jinsi hali ilivyo wakati huu, do you think the problem of Nairobi, vile hali ilivyo sasa, itakuwa inamaanisha gavana anakuja anakaa kama half the term anaenda? Tunaona Kidero peke yake ndio aliweza kuserve the full term, lakini vile vile hakuweza kuchaguliwa tena, alikuwa one term governor. Wewe kama mmoja ambao watu mnawania kuwa gavana wa Nairobi, how are you going to do this differently and work as well with the national government kuhakikisha kwamba wa Nairobi wanaendelea kupata huduma na watapata huduma jinsi ulivyoahidi katika campaign? Tunaona Sakaja alisema lazima iwork. Wakazi wengi najua sasa Nairobi wamekuwa wakiuliza ni kama Nairobi haiwork. Kama Mheshimiwa Gakuya, how are you going to do this differently kuhakikisha wana Nairobi wanapata huduma na hakuna wakati katika iwapo utachaguliwa katikati ya term yako watakuja waseme sasa Mheshimiwa Gakuya pia ni kama ameshindwa, wacha tufanye cooperation ama tufanye kitu ingine?
Kusema ukweli ni vizuri tukubaliane kwamba Nairobi as a county, we have what we call domestic collections, domestic revenue. And domestic revenue is enough to serve the wage bill of the county government. So what I should do as a governor is to make sure that our revenue, I harness revenue and make sure that there is prudent ways of collecting revenue and seal all the loopholes and make sure that there's no any payment that will be from anything liquid cash. I automate everything and make sure that everything is automated and it's soft money. Number two, you make sure that in fact what you collect, you can raise revenue, and there is a lot of revenue that is not harnessed, and this is in the area of rates. Rates also to give Nairobi the highest chunk of resources. And what I should do, I must make sure that I will number all portion of land within city. We do a data that will be able to give us every land, every portion, a number, where we must make sure that every number of every single land and its data, we monitor to make sure that everybody is paying rates. And we should agree with the defaulters of rates. Instead of selling their land, we agree as a county that if you are not ready to develop your land and you are not able to pay rates, then the best is to agree with you that allow us to look for developers who can undertake development so that we recover your rates from the developers.
Develop the property.
And that land you get a joint with that developer for a particular time. Then after the developer recovers his net, then that property becomes yours. To make sure that this land is not idle. And instead of auctioning the lands of the people, then we give them an opportunity for us to look for developers, and then we have a joint venture with them so that there is no single land in the city that is idle and that's not making any inroad of paying its rates. And that way, I am sure we will raise enough and we will double the amount of money that we are raising from what we call domestic collection. Number two is to make sure that we also maximize and make sure that our markets, we are there, because our markets are bungalow. Bungalow, there's no way that you'll be able to serve the mass and also give them service enough. Make sure that actually we demolish all the bungalows and we go high-rise so that we create more spaces for business and also we raise enough revenue. Number two Is also to find a mechanism on how to deal with the matatus in the city. Matatus in the city are haphazardly handled because you feel that CBD has become the hub of the terminal of all matatus. We should find a mechanism on how to remove all these matatus from the CBD so that first and foremost, we decongest the CBD and we remove matatus from the CBD. And how do you go about it? I used to say that you cannot be able to look for land anywhere near Nairobi where you can be able to settle matatu. And you cannot take matatu farthest to Athi River. What do you need to do is to look shambas that are within. And people with shamba within the city is railways. Railways has a big shamba in Muthurwa. That shamba is a retiree land. The Muthurwa Railways was unable to pay retiree, and they were compensated with that land. That land is over 50 acres. And that land is enough to buy because the retirees are selling that land. I have sold that idea to the current government, of the county government, but they don't seem to be interested. But as a governor, I will make sure that go and negotiate that portion of land with what you call pensioners, and pay them because they are asking for 10%. We look for that money, 10%, and then they give us at least 3 years to pay the rest of the money. And in fact, they allow us to commence business for building terminal. We built one big terminal in Muthurwa, and if we build that one terminal, what are we going to do? Because we don't want to do a bungalow thing. We should go and make a modern terminal where you do tires like 8 tires. What is the importance of 8 tires? Is that we are not going, during the time of daytime, there is no rush, and matatus are asleep, are packed.
They're packed, yeah.
So what you do is to make sure that matatus are not packed haphazardly everywhere, because you want also to make sure that there is order in the city. Those tires is where you'll be using matatus to stay during the day, and during when now rush hour comes, then they come down and then they get to their stage and start business. That way, you'll be able to harness money because you'll be collecting money in one bank from those matatus. And number two, you also sort another problem, which is a big problem within the city. This is hawking problem. Hawking problem, how do you going to sort it? You go around this terminal, you build what you call hawking blocks, like 10 story. Make sure you classify those stories, the smaller dukas, medium ones, and the large ones, including supermarket, so that you accommodate everybody, including banking facilities within that banking blocks, that hawking blocks. Then you kill many birds with one stone. And how are you going to do this? You only require to look for an investor who you will partner with, so that he can come with his resources. Then you agree for a term. We collect revenue out of it in a shareable manner, so that the county will be getting this and the investor is getting his portion for a certain period. But at the end of the day, he will leave the facility for us, and we enjoy it forever. Number two is that you also go to the other shamba for pensioners in Ngara Park Road, 39 acres. That also make another terminal there. Buy that land from the pensioners. Make sure that, because if you allow pensioners to subdivide this land in several portions, then there is nowhere near in the city where you can settle this for matatu.
There's available land there.
So take that land in Holy, and then do the same. Construct a terminal, a high-rise one, and also make sure that in fact you also build those hawking blocks around it. And then you secure another empire for hawking, because hawkers cannot live anywhere where people doesn't exist. They need where there is a mass, because they are looking for business. In that way, you will be able to decongest the city. You will, in Westland, there is a station somewhere where you can either expand or and make and find how to decongest the route of Westland. There is another area around Uhuru Park, There is another stage there. That stage also can serve
Ngong Road and that other side.
that Ngong Road side, so that inside the CBD you have no matatus allowed. But what you have in the CBD is a clear town where now the congestion is key. And what are you going to do? Go if you allow other matatus to come in to serve what we call terminal to terminal, they will haphazardly increase what we call fees, and people will cry. So look for what we call county buses. County buses, bring county buses, which are an animation, which are completely electric, that then can serve at a rate which is accommodatable, around 5 bob or 10 bob from a terminal to terminal. And also number two, just negotiate with the railway so that you can have two lines. You have a county bus line and you have a railway, a passenger train also within the city, connecting from a terminal to terminal.
Within the city, yeah.
That way, it will be a choice whether to trade with the railway train, the passenger train, or a bus.
Or the bus.
That way, we shall be able to have sorted that problem of transport problem.
Public transport problem.
That way, you collect revenue from the hawkers. No single hawker will say that he cannot pay because you have made them formal from informal. Somebody will be opening his small duka, and therefore every single month he will be paying the rent and also license. So county will still raise revenue.
Revenue.
And this is the way to raise revenue. You look at the other a neutralized area of Wakulima Market. We have to design it and make Wakulima Market a story. That way, we'll create more spaces, and including the market that Kibaki built there, which was a hawking market. That one will make it a little market, but a high-rise one. And that is the way you create spaces and you also create revenue. So that at the end of the day, the county which is collecting at least maybe domestically 13 billion, you push that to double or otherwise. This way, you will be able to pay your wage bills and also serve other services using this money.
For development, yeah.
Those who cannot be 100% dependent on the national government money. So any single money which is coming from the national government, you take this money to development. No single shilling should go anywhere else. Because already you have sorted your people, your workforce, and what you remaining is now to help the people. This money now is money which you go to power writing. And what I'm going to do as a governor, because I will do a very big saving from the solid waste management once I install a recycler. It means I will be saving over 2.5 billion. And that 2.5 billion, I will take it to power. Because I don't want to have this kind of bills every single month. I'll go Kiambu way, go Sora way. Make sure that
You cut costs on the electricity and
you cut costs in the electric, and because you cannot be able to achieve it as in a single day. How are you going to do it? You face the city, you start on a particular region, finish with it, move regionally, and finally the whole city will be lighted in solar. And that way, you will have cut the cost of power in more than half. Finally, you make sure that there is a problem of water in the city. And in the city, what we are doing is we are doing high-rise and we are moving high-rise. We have an acute of water because every single day we have what we call water rationing. How do you fight with water rationing? I will look for an investor. An investor who will not incur a single penny from the county government, who will recycle the wastewater. We'll move to Ruai. Ruai is where every single waste is destined. And we have what we call pots. Those pots, currently, those are colonial pots. And nobody have decided, had thought of making them
Modernized, yeah.
modernize them. And if you go and assess what is happening there, every single road, the water gets back to river as dirty water as more as it appears, as it approaches the port. And that investor will be given a chance to showcase, because I've gone and have done some feasibility study in what we call Rotterdam, in Netherlands.
Rotterdam City, Netherlands, yeah.
They recycle that water. And that water is used. We are not supposed to use any chlorine water in car wash. That is wasting water.
And we should save those loopholes. And what we do is that investor will be charging something little to whoever is connected with that water. That water, after being recycled, we allow that investor to have a reservoir at Ruai. That reservoir, then we allow him to have many other reservoirs from every constituency, so that every constituency he has a reservoir to supply water within that particular locality and connect water even to people. Because kama unalima uko na maua yako unamwagilia maji, pana mwagilia maji chlorine, tumia hii maji ingine.
Maji ile.
Kama unaosha kwako, pana tumia maji ya kunywa, tumia maji ingine, so that we can pipe you, those who are willing to be piped with that water, at a small fee that can be able to be paying the cost of production to that particular investor. That way tutakuwa tumesort problem ya maji, kwa sababu maji tutahakikisha ile maji inabaki. As much as tutakuwa tukienda kutafuta maji ingine, kwanza ile tuko nayo tunaitumia prudently. Na njia ya kutumia prudent tuhakikisha hiyo maji ya waste, haswa hii ya kuosha, ya kuuza magari, hiyo maji tumefunga hizo mifereji zote, na every single car wash is connected na hiyo maji ya recycled. Hiyo maji itatusaidia sana kama jiji ya Nairobi, kwa sababu itatuokolea maji hiyo inaenda kwa waste, na utakuta kila nyumba ya high rise maji inakubali kupanda juu kwa sababu iko na force.
Recycled, yeah.
Lakini maji ikiwa kila mahali inatombolewa, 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 hakuna siku tutakuwa na maji ya kutosha, na hakuna siku tutasort the problem of what we call water rationing. So hiyo ni barabara nyingine. Ukiweza kufaulu mambo ya maji na ufaulu mambo ya takataka, ufaulu mambo ya madawa, uhakikishe kila hospitali iko na madawa. Now what are you going to do? Una make sure that all clinics, all health clinics are connected to GPRS. So wherever you are, you are monitoring them. Ukiona mahali laini haisongi, hata haupigii mtu simu, unaenda impromptu. Unauliza mtu, "Why is this line not moving?" Hii line masaa tangu niliingia kwa ofisi, hii line haisongi. Na ukiwa unafanya what we call checks, impromptu checks, hao watu wako watainua level of services na watu wa Nairobi watapata services. Make sure that ukora wa madawa tumefunga milango na tunakuwa na efficiency kwamba there's a monitor madawa ikiingia na madawa ikitoka, na hiyo ukora wa madawa tunafunga kuhakikisha kila hospitali iko na madawa. Na kwa sababu shida ya madawa ni watu kutolipa. Kama umelipa madawa, madawa utakuwa nayo. Na ni kuhakikisha kwamba hizo kazi ya Nairobi kuishi bila kwa madeni kila siku haitofaa. How do you go finally to go to make sure that the city is working? Ni kumalizana na pending bill. Hiyo mambo ya pending bill, it must come to an end. How do you make it to an end? Una make sure that any tender you do, because tenders you do them quarterly, you do just do a tender where the money is available in the bank. Ile pesa unayo kwa bank, kama umepitisha miradi yako ni miradi hii kwa hii mwaka, hakuna bill, unafanya miradi quarterly, na every quarter unafanya miradi ya ile pesa umecollect na ile pesa iko kwa your coffers. Kwa hivyo unajua hiyo project ukipeana, watu wakiinvoice malipo ya first certificate, hakuna mtu hata moja atakuwa ati pesa hakuna kwa bank, na una separate account ya project na account ya recurrent.
Supplier wanalipwa.
So hakuna pesa ya recurrent itaingia kwa project, na hakuna wakati pesa ya project inaenda kwa recurrent. Kila mtu ajibebe, so that you are not going to make the service provider suffer. Ukipea mtu order ya kusupply vifagio, pesa iko kwa account, akimalizana analipwa. And let me sure you streamline what we call systems in the county. County leo ukienda uwekelee invoice yako hapa, mpaka itapata vumbi ikiwa hapo, mpaka uje usukume na pesa. Tutamaliza hiyo ukora mara moja na kuhakikisha kwamba invoice ikiwekelewa hapa within a week, hiyo particular invoice imeenda the last corner na iko kwa account kama pesa.
Supplier amelipwa.
Hivyo tutarudisha ile kitu inaitwa jina, na watu watakubali kurudisha nidhamu ya county, na tutaita mkutano kama gavana ya all banks in the city so that tukubaliane this is a new regime, na niwaulize tuwe tukiheshimu ile kitu inaitwa award letter. Award letter because tuko na youth wetu ambao wanataka kufanya kazi. Tuko na wamama hawana ma collateral. Youth hawana collaterals. Uko na disabled hawana collaterals.
Disabled.
Hao watu wote kazi inawapita kwa sababu wakienda kwa bank wakitaka mkopo lazima collateral. Tutauliza ile startup ya kuanza kazi, mabanki yote ikubali. Ukipata award letter ya Nairobi County, Ukiwa na doubt, pigia governor ujue ni official. Na ukiconfirm ni official, wewe huyo mtu mpatie startup aende kazi, na hiyo award letter treat it as a check, kwa sababu nasi tuhakikisha mabanki hatutakuwa na hiyo mgogoro ati pesa tukifanya ati kazi ikifanyika leo ati mtu within miezi 3, mwaka moja kazi haijalipwa. Ujinga hiyo tutamaliza, na tuhakikishe kwamba the line of order, wewe ukiinvoice leo hakuna mtu atalipwa mbele yako. Wewe umeinvoice, umetangulia kulipwa kulingana na invoice, na tutamaliza ukora so that we streamline and we make the organization working. That's the way to make sure that we bring change to that county so that it can serve the people on a manner that it is required by the law. Finally, how are we going to deal with pending bills zile ambazo ziko current? Tuta negotiate na serikali kuu. Tuulizane, hii mzigo is almost 120 billion zile ambao leo tumeincur ya pending bill. Na hii ni mzigo hakuna governor ataweza kumalizana na hii mzigo na afanye kazi nyingine. So we negotiate, tuulize serikali, hii mzigo tunaweza gawana na nyinyi, mtengeneze budget ya serikali kuu, then mubebe mzigo hata kama ni nusu ya hii pending bill. Mkitusaidia kubeba hii mzigo, kwa sababu ni mzigo wa Wakenya, hata kama ni mzigo wa kaunti ya Nairobi, ni mzigo tunaweza kubaliana kwamba ni mzigo ya Wakenya, na tungetaka Wakenya wale ambao tukifanya forensic audit zile project zote zitakubalika zilipwe, tuweze kuanza kulipa hawa watu. But what I should promise Nairobi is that pending bill cannot be the day. Hata tukinegotiate na serikali ibebe mzigo kiasi, ile mzigo itabaki kwa county. Tutahakikisha tutaweka pending bills in our budget so that iko kwa budget na hiyo budget ina run. Na hiyo budget ni kwamba with a particular order, every quarterly tunapunguza, every quarterly tunapunguza, every quarterly tunapunguza. Tukimaliza kipindi ya miaka 5, huenda tutawa tumebakisha hela kidogo ya hizo pending bill, lakini haitazuia sisi kufanya kazi nyingine fresh ya kuendesha Nairobi. So Nairobi will just require an order and somebody who is willing and having goodwill to bring the city back to sanity.
Mheshimiwa, nataka nikuulize maswala mawili. Swala la cartels. Watu husema Nairobi ni cartels. Cartels wanasumbua Nairobi. Do you think hii ni excuse? Na pia watu wamekuwa wakijiuliza. At some point watu walisema Nairobi needs a manager. Do you think Nairobi really needs a manager ama ina need politician, ina need mtu anajua kubalance hizi zote, because dynamics za management ya Nairobi ni very complicated. Watu wanajiuliza how can we get this thing moving? Na hii kitu inaitwa cartels ni kina nani?
What I can tell Nairobians today, Nairobi don't require an angel. Yes. When we say a manager, it's like we are saying bring a CEO. Whether CEO be appointed by the government or elected by the people, the essence here is to serve the city and serve the mass. What matters is that individual. Kibaki came, he found Moi a failure in economy, and he found this country negative economically. But he jump-started the economy to positive, and he left this country at a tiger economy. Nairobi is not exceptional to what Kibaki did. Kibaki was not was a politician and a CEO at the same time. But I can tell you, Nairobi, if you make Nairobi work and you break the systems that are unworking and make sure that you streamline and make sure that systems are working. Because cartels are not angels from outside. Cartels are inside. And the highest number of cartels are insiders. If you kill the cartels from inside, nobody will be able to penetrate from outside because you have locked that from inside.
The loophole, yes.
But the survival of cartel from outside, they only survive because they have their colleagues inside.
Inside, yeah.
What you need is to make sure that you demolish those cartels from inside because they are known. And personally, I know the cartels from every department. So I'm not new in this. I have worked in the county as a councillor. I know all where cartels are, and I know who are they. Yes, so I'm not going to ask people who is cartel because we know them. I know we know them. And what you need to do, even those cartels, once you streamline what you call management of the county, everybody will need to safeguard his job. So everybody will too. What you need is to whip and make sure that you whip without mercy.
Mercilessly.
Yes, mercilessly.
Yeah.
Wewe kama wewe ni kizingiti, toka. Yes, na hakuna story. Tupeleke kotini, tung'ang'anage na kesi, lakini hauko kwa kiti ukitusumbua. Yes. Sasa we must make drastic, drastic decisions. And those drastic, drastic decisions will assist us. Goes, wewe tukikung'oa, hata koti ikikurudisha, hatutakurudisha hapo kwa kazi. No, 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 no. Kuna kitu moja hatutaallow. Yes. Hata wala ukae ukilipwa mshahara, lakini ulipo ukiwa outside, not inside. Utaharibu kazi. Lazima tuchukue drastic measures. And this is the way we should go. Na uking'oa, weka mtu. Na weka mtu ambaye unahakikisha ni mtu anafuata mikataba. Na watu wote wakubali sasa this is a random change. Na hakuna story. Ile kazi mlikuwa mkifanya, sasa jua hii ni ofisi na tutaifanya on a different way. Ile wale watu utaleta CEOs na wale watu utaleta CECs. You must take them into toes that kila mtu lazima ajibike. Hakikisha kwamba kazi yake tukushinda ofisi ni kuhakikisha down to the sector, kuna to the section pale chini, kazi lazima inafanyika.
Systems are working, yeah.
Na mimi kazi yangu si kushinda kwa ofisi. Mimi kazi yangu ni kufuruga na kuhakikisha randomly niko hapa, niko pale, niko hapo, si mambo kufanyia kazi ofisi. Ukitaka kuangalia manyumba zinaanguka Nairobi, zinaanguka kwa sababu gani? Kwa sababu ya cartel. Unaenda mnapitisha nyumba ni ya floor 10. Na hiyo ndio approval ya planning. Lakini huyu mtu anaitwa investor hatabadilisha ile steel za kupandisha hiyo nyumba. Kuna mtu anaitwa structural engineer. Huyu ndio ana inspect project ikipanda. Huyu anakuwa compromised. Hiyo ghorofa ikifika 10 inaongezwa ingine 5 juu.
Wanaongeza.
Hiyo 5 juu haina approval. Na huyu jamaa hakuna mahali ulimuadvise hii chuma basi kama alikuwa anatumia D20, then apanue atumie D25 ili iweze kushikilia ile ghorofa 5 ataongeza pale juu.
Aongeze gauge.
So wamefanya hiyo ukora mpaka juu. Ile nyumba ikiwa ikalie ni ya ghorofa 15, alafu inakalia ile chuma ya ghorofa 10. Hiyo chuma inafika mahali inashindwa kusustain. Nyumba inaanza kuteremka pole pole. Hiyo nyumba unakuta chini. Kitu ya pili ni time, inaitwa curing process. Out and the instead of, because in fact anataka kwenda mbio mbio, instead of taking the 21 day for cure, yeye ana corrupt na huyu mtu wa structural, siku 15 wametoa mbao, wamewekelea another floor.
Floor, yeah.
Hiyo ujinga ndio tutamaliza na kuhakikisha tunaimarika kwamba tutatembea ground kuhakikisha kila kitu is working. Na si kungoja kwa ofisi uletewe report. Unakwenda ground kwa sababu kazi haiko ofisi, kazi iko ground.
Impromptu.
Nitakuwa na deputy governor atashindaka kwa ofisi. Mimi kazi yangu ni ground. Kuhakikisha vitu zinatembea. That's the way to change the city.
Mheshimiwa, let me ask you a very serious issue tumeona imekuwa ikitokea of late, the issue of security. I know it's a national government issue, but the issue of security in Nairobi is very wanting. Tunajua the primary cause ni mambo ya unemployment, but issue ya security saa hizi wewe sijui unaioneleaje, and what could be the solution once, because I know this is a recurring problem. Ukishachaguliwa Wakenya, wakazi wa Nairobi wakiweza kukupa nafasi uweze kuwa governor, how will you handle this security issue?
First of all, we must instill discipline. Discipline in what, in which way? We must make sure that people must believe in rule of law, must respect what we call policies. Kama ni mataa unaonaga wa Kenya hawagoji ati taa hagoji taa ati ifike ya kumkubalia kupita, anapita ovyo ovyo.
Kwa traffic, eh.
What we are going to do, sisi hatutatumia viboko ya kurusha watu kwa malori juu. But we are going to instill discipline. Wewe ukivuka taa, askari ako tayari hapo. Askari ako na pay bill. Tutaweka instant fine.
Instant fines, eh.
Hapo tutaweka mtu shilingi 500 ukivuka mataa. Wewe kama huna mataa, tunakupatia kifagio the whole day.
Community service.
Unashinda ukifagia.
Eh.
Kuna story. So that people now can start changing their behavior. In the CBD, we must make sure that the reason why we are discongesting the city is so that we can deal with security. There is what we call the street families who are very dangerous in the city.
And who sometimes are very, very thorny to security. Hawa watu wote lazima tuondoe katika jiji. Na hatutaondoa kupeleka nyumbani. Kuna shamba 40 acres iko pale Embakasi Ranching. Hiyo shamba ilipeanwa na Embakasi Ranching na it is underutilized. Ni kuhakikisha kwenye hiyo shamba tutajenga TVET, tujenge secondary, tujenge primary. Kama wewe ni mtoto mdogo utaingia hiyo primary hapo. Kama wewe ni mtoto wa level ya secondary ulihama kwa shule ukiwa secondary, rudia mahali ulikuwa. Secondary iko hapo. Kama wewe ni mzee na mama mzee, ingia TVET. Tuwa train mpate hiyo nyumba yote imezingirwa, tunawapatia chakula, tunahakikisha kwamba you are inside there, lakini hamrudi.
Upate skills.
Wewe kama ukionekana town, haki deportation kwenu. Hakuna story nyingine. Lazima, kwa sababu we need security. Then we back to back sasa kudeal na security ya hawa watu wengine thugs. Thugs hawa wengine wa kawaida. Lazima mfanye kitu inaitwa teamwork na serikali kuu kuhakikisha kwamba you deal with now the general security. Na watu ili waweze kubali kutii, lazima hata serikali ijue hao vijana ni wengi sana and they are jobless and they are idle. Kitu moja kama jiji tunataka kusema ni kwamba we need to bring back the manufacturing industry because today it is not diving. Na ni kwamba mahali tumefika, viwanda badala ya ziimarike ni kufa zinakufa. Ukienda industry today, during our youth time, industry was thrilling and shining, but today go to industrial area, it is deserted. Ukiangalia Nyamakima, Kamukunji, Gikomba, all destined to China. Hiyo inakuambia nini? Inakuambia industry zetu zilikufa, haziwezi kuwapatia products ile wanahitaji at the cost they want.
They want ni importation.
Wanaenda China ili wanunue rahisi, na wengine wanaenda wananunua zile kope, wanakuja kudump hapa. Sisi ili tuweze kufika level hiyo, tungetaka kuzungumza na serikali ijayo, the national government. Tuulizane, kwa nini wafadhili wanafunga viwanda? Na unajua kufunga kiwanda moja, watu 200 hawana kazi. Hao watu wamerudi kwa chochoro. Wakirudi kwa chochoro, mtu akimaliza kale kamshahara alikuwa nako, si ataanza kuiba? So what are you going to do so that we can open as much as possible avenues for manufacturing and business? Na ni kuzungumza na serikali kuu kama tax regime. We know tax regime is at 44, na kwamba we are the highest in that particular charge, kwamba Tanzania they are the second at 29. Ukiangalia Uganda, tax regime it is at 24. Ethiopia at 22. Ukijiuliza kwa nini, what is wrong with our power? What's wrong with our generated power? Can you imagine tuna import power from Ethiopia inafika Kenya kwa bei rahisi kuliko ile tuna generate? Kwa sababu tulienda tukasign contract ya ujinga, contract ya kulipaga mtu hata kama hasupply hata kwa siku, hata kama mashine zake hazigurumi, unamlipa zikiwa zimelala. Watu wanakuwa tu ni wakuponya, wakubonya, kubonya, kubonya. Mimi nasema hivi because we must love this country kuliko mabwenyenye wachache. Hata kama kandarasi ilisainiwa na nani, ni mzuri kalisha hawa watu chini na uambie wewe kama rais wa jamhuri, hawa hatuwezi kukuua viwanda ili nyinyi muendelee kuuza kawi kwa KenGen. Ni mzuri tukubaliane, tufungue hii mlango, tufanye new tenders so that we allow new entrants waingie kwa space, so that conditionalities tuvunje vunje hizo za zamani. Na nakwambia sababu KenGen haiwezi dhubutu kuvunja hizi kandarasi ni kwa sababu wanasiasa sugu wakubwa wale wanaitwa senior most, hao ndio wanasupply kawi. Hawawezi kubali kuondoa munafu kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Hao ndio wanasupply vikingi kwa KPLC za power. Hao hao. Sawa, hapo wamedominate na wametengeneza hapo ndio mnofu wao. Hakikisha kwamba umevunja vunja hizo vitu zote. Na ndio tunasema we need new government. Serikali, kwa sababu tukienda na hii ya continuity hakuna kitu tutabadilisha. Na hawa watu hawatakubali ati kandarasi ivunjwe na hao ndio upora, hao ndio kula hiyo mafuta. So we need a new fresh government that can bring to stop that behavior. Power yetu generated locally should be less cost kuliko ile tuna import. Otherwise hakuna vile tutainua viwanda Kama what we call industrial power kama haitapungua, kwa sababu just a simple case study. Uko na Ethiopia, uko na Uganda, uko na Tanzania, those are your neighboring. Hawa watu, their tax regime is at 29, 24 and 22. How do you compete with them? Your cost of production will be always high. Unakuta kama product ilikuwa inaisha na shilingi 2,000 Kenya, ule ametengenezea product yake Ethiopia inaisha na 1000. Kwa hivyo akienda kwa market akiuza 2000 ame make profit. Na wewe hiyo ndio cost of production yako. How do you compete with your neighbors? It will be so difficult. So we must also make drastic measures to make sure that tumevunja hii cartel yote ya KenGen, yeah? Na tuhakikishe kwamba we streamline so that Kenya Power can reduce cost of industrial cost ili viwanda ziweze kuimarika. Otherwise kiwanda haiwezi. Watu sasa ukiangalia wamewacha godown zao hapa, wanaenda wanagenerate mzigo Uganda, wanaileta ikiwa final product, wanakuja kuuza Kenya.
Na ilipita Kenya ikienda.
Na ilipita Kenya ikienda. Sasa unajiuliza, wewe Mkenya umebaki na nini? Kazi yake amekuja kuuza soko. Na pahali kazi iko ni Uganda, kwa sababu hapo watu wataandikwa kazi kutengeneza hiyo mzigo.
Manufacturing, eh.
So we must close that door because that's where we have a madness. And before, if we cannot be able to need that, kurudisha viwanda hata tukisema tutairudisha ni ngumu sana. Na kama tuna haja na vijana wetu watoke kwa wizi, lazima tufungue milango ya kazi. Na milango ya kazi ni kufungua viwanda ziimarike, ili mtu aliye ako Uganda aone Kenya is heaven. Yeah? Arudi hapa. Yule mwingine amekwenda Uganda arudi Tanzania arudi hapa. Yule mtu ako Ethiopia arudi hapo. Mtu akiwa Cape Town anaona Kenya hapo ndio hub, anakimbia.
East African hub.
Mtu yule ako ng'ambo anaona kumbe Kenya ushuru iko sawa, cost of power iko sawa, so incentives ziko sawa, watu wanafurika. Na watu wakifurika hapa, that's the way that we are going to create rooms of job, so that hawa watu kuliko washinde wakiwa na devil mind, devil's workshop. Hawa watu wanakuwa kila mtu akienda kazi atarudi na mkate jioni. That way tutapunguza insecurity in the city. Lakini vijana, kama jana nilienda Kwale, Kwale tulikuwa na rally Kwale. Unaona vijana wanaangusha wamama mchana, mchana wanaibia mchana mkiona. So unashindwa, what is this level of insecurity? So it is bad. And if you are not going to do anything on that particular area, then we are on a bad, bad situation. Kwa sababu dawa si kuua vijana, lakini hawa vijana mkiwahandle kuwe na sehemu za kazi, hawa watu bora wanataka kazi, wanataka pesa. Na pesa mtu ajifanyie kazi apate pesa. Ile kitu ingine ni nini? Ni kuleta, ni kuimarisha mambo ya those small factories within estates. Unahakikisha kwamba kama gavana lete, kuna mashini ziko China, ziko India za kutengeneza mashini ndogo ndogo.
Craft industry hizi.
Yeah, of course, craft industries. Those are portable, those portable one. Unahakikisha ziko kule mtaani. Unawaletea ile ya kutengeneza kabro, unawaletea mashini za kutengeneza mishumari, unawaletea mashini za kutengeneza chain links, unawaletea mashini za kutengeneza barbed wires. Hizo ni vitu watatengenezea pale na wauza kwa hardware. So wanashikana vijana 20 wanafanya hivi. Wengine hapo, wengine unaondoa kwa wizi, unawaconnect kwa kazi. And that's a way to reduce insecurity in the city.
Insecurity in the city.
Yeah. The other thing finally is that kwa wamama wetu wengi pia wamesahaulika na kuna kazi ya kufanya.
Thank you.
Tuna introduce kitu inaitwa common use facilities as a county. Tunahakikisha kama ni wamama wa saloon katika estate hiyo, tunaweka saluni hapo, tuna equip everything. Huyu mama wa estate anatafuta mtu mteja wake, analeta pale, anakuta kila kitu iko hapo, anammalizia, anatoa kitu kidogo tu, yeye anaenda na anatengeneza pesa. Unaweka ile ingine common use facility, unaweka chaza mashini za masharahani pale, wale mama wanataka kushona, wanakuja wanashona, mama anamaliza kitenge yake, analipa kitu kidogo, anaenda kuuza nguo zake. Wale wamama hawana pesa hata ya kununua hizo ngora za nguo. Unawekea ngora hapo. Mama bora contact zote yake ameweka pale na everything, anajicommit hapo, analipa, anachukua ngora, anatengeneza nguo, anaenda anauza, anakuja analipa. So that tuinue watu wetu wote na uchumi uweze kuimarika kwa kila pembe. And that way tuta reduce poverty within our city.
Okay.
Okay. Thank you very much, Mheshimiwa. Najua kuna mengi sana ya kuzungumza. Najua tutapata fursa wakati mwingine nikuite uweze kuzungumzia manifesto yako, wakati huo najua utakuwa umeitayarisha ili uweze kueleza wana Nairobi what they should expect from the government of Governor James Gakuya kama utachaguliwa mwaka wa 2027. Lakini tumalizie tu, tusikose kuongea siasa za kitaifa. Tumeona mambo ni one term, mambo ni two term. Rais, wewe najua ni mtu unasema unataka rais asipate muhula mwingine. Jinsi hali ilivyo saizi, na rais amekuwa akiuliza watu wa opposition, najua ulichaguliwa katika chama ya serikali, lakini watu wa opposition mnasema rais apatiwe one term. Kwa jinsi hali ilivyo sasa, unaweza kuridhika labda between now na 2027 rais ataweza kubadilisha njia zake, aweze kurudisha imani ile ambayo mlimpatia kura mkamchagua, ama bado una insist mambo ni one term? Vile vile tumeona kumekuwa na a new wave ya vijana wameweza kujitokeza. Sijui maoni yako ni gani tukimalizia, mheshimiwa?
Once you are elected by the people, you should serve the people. One, coherently, intelligently, and also you must serve the people with a human heart. Huwezi kuwa mtu wa kuua vijana ovyo ovyo. Vijana hawajaiba, vijana hawajakosea mtu, wamekwenda tu kusema haki yao. Au vijana unasema kila mahali wote, mtu akiongea tu kwa space, hiyo kijana fuata, piga risasi. Hiyo mambo si, unajua president today, I am sure that he's looking for re-election and he will change his face. He will move to the other coin of the other side of the coin. And now he will position himself to be the best. Na atataka kuonyesha Wakenya sasa yeye ndio dawa ya Kenya. Lakini kwa miaka 3 amegandamiza Wakenya. Kwani sisi ni wajinga gani? Ati wewe wakati unataka kututumia unabadilisha kozi. Ukitaka kurudi tukupatie nafasi, do you want to tell me kama rais anataka kutuamini kwamba Kenya imeimarika, uchumi tunafaa kuisikia kwa mifuko yetu ama tunafaa kuisikia kwa sky? Uchumi unaimarika kwa mifuko kwa sababu uchumi unabadilika kwa mfuko.
Singapore.
Lakini rais ame make sure that halipi pending bill, county hailipi pending bill, nobody is paying bills, nobody, people are stagnant, hakuna mtu anashiriki inazunguka. Wakenya wanapigwa kengele kwa sababu wali provide service kwa serikali kuu, hawalipwi. Naye mtu anaitwa bank hagojei, akigoja miezi 6 mwaka halipwi, anakwenda kwa collaterals, anapiga manyumba ya wananchi kengele.
Auction, eh?
Collateral kama ilikuwa lori inapigwa kengele. People are becoming poorer and poorer. Ukienda these counties, tulifikiria counties zikija zitakuwa ndio dawa namba moja ya kumanage counties, na tukafikiria hawa watakuwa the best service deliverers. Ukiangalia the same problem is existing, na kwanza today is more poorer than before. It's better when it was a de facto authority, kwa sababu ukiangalia county ile tulikuwa, ile ilikuwa ni watu wa City Council of Nairobi, ile deni ilipatikana hapo Kidero akija, the pending bill was less than 20 billion. Today we are at 120. Sasa ukiniambia kuna kitu magavana wametusaidia, nothing. Kazi yao ni kupora mali wakienda. Na ndio nasema ukiniambia William ako na nafasi ya kupewa nafasi nyingine, yule hana macho ampatie kura, lakini yule ako na macho na yule amefeel vile economy imetuumiza, lazima ajiulize kwake ameongeza nini. Mtu alituambia bottom up, akatuambia hii ni Hustler Fund. Hustler Fund ni ya shilingi 500 na 1000 ya kununua unga. Hakuna mtu alicluster kujua kuna watu walikuwa wameumia sana, wanaitwa SMEs, wale walikuwa wamefilisika wakati wa COVID. Hao watu tulifikiria hii Hustler Fund itawainua, lakini shilingi 500 huka atabeba ni mzigo gani atanunua? Hata bero moja Gikomba haiwezi toka shilingi 500. My good friend, kama ungetaka kufungua watu uchumi, you could have clustered. Ujue kuna mkulima, kuna hawker, kuna kwa sababu watu walikuwa wameathirika wote. Lakini wacha 500 ya mtu yule atakopa ya kuku Ya kukula.
Kukula tu.
Lakini watu wa biashara wapatie, wainulie kulingana na size ya mtu. Hakikisha kwamba umefanya feasibility yako. Unajua hawker ukimpatia 10,000 na unajua kaduka kake kako mahali fulani, huyo mtu ana nafasi ya kulipa hiyo pesa. Kama ni mtu anaitwa mtu wa dairy cattle, wa dairy cow, mtu ana dairy cattle. Unajua mtu unaenda, unajua mtu ako na ng'ombe 5. Hizi ng'ombe 5 ni chakula tu zinataka. Unajua tu ukimpatia 20,000 ataweza kupea ng'ombe yake chakula. Na kwa hivyo huyo mtu kwa muda atakuwa, kwa sababu kila mwezi anauza maziwa, ataenda akireduce pesa yake. Huyu mwingine ni mkulima ako na eka yake 5 ama 10, umepunguza fertilizer, umepeleka fertilizer 2500. 2500 ya fertilizer, Hustler Fund ya shilingi 500 itanunua fertilizer hata moja. Ungeweka cluster ya huyo mkulima, unafanya survey, unajua huyo mkulima nikimruhusu akombe 20,000 anunue fertilizer, huyu mtu one harvest amelipa deni yake na sasa wewe unatupatia tu minyonyo ya shilingi 500, ni sawa tu. I appreciate William kwa sababu aliondoa watu kwa CLB, lakini no other achievement I can say he made in that particular sector. Hiyo sekta aliwacha ikiwa chini na mpaka wa leo hawker bado wanaathirika. Hawker kama wangekuwa na Hustler Fund inafanya kazi, wangekuwa ni watu wanaimarika sana, kwa sababu anakopa akilipa, anakopa akilipa. So hiyo Hustler Fund ilikufa na haijulikani. Hata kusema ukiimba hiyo wimbo, nothing. Umeleta Nyota. Nyota badala ya kufanya kitu inaitwa survey, ujue vijana wale unapea kazi ni vijana wale wameanza kazi kidogo. Kijana ameanza kufanya kazi yake kidogo hapa, maybe kijana anasiaga, anatengeneza juice, mwingine anatengeneza hii. Huyu kijana unajua ukimpatia hii 50,000 umemsukuma, umemempower, amesonga. Wewe unaenda kupea watu everybody, every Dick and Harry, utafuta kitu inaitwa political achievement, lakini utaachieve siasa kidogo, lakini hizi pesa zote zimeenda to drain. So hiyo mipangilio ni mipangilio, si kama mipangilio ya serikali, ni kama mipangilio ya drama. Na ndio nasema ukiniuliza William, hii pesa sisi ndio I negotiated this money with World Bank when I was the chairman for trade in
Parliament.
yes, tulienda na PS wa cooperative kule DC, and that money was not for free money. It was a startup, and that's why we came back and we authored what we call a startup bill ya kureinforce na kuchunga hizo hela. Lakini sasa tumeipeana kama mandazi. Ai, my good friend, unataka kutuambia tunataka tufike mahali. It tells me, ukiniambia ati mimi niongeze William hata siku moja. William amekuja Nairobi, amekuta watu wale wako na nyumba around the river reserves. Amewapomolea wote. Na yeye ndiye alisema kwa manifesto yake, hakuna siku tutapomolea mtu nyumba.
Githurai pia.
Yes, wewe unakuta Githurai sasa wanalia tu wamepomolewa. Hataki kujua kama watu umepomolea kama ni nyani ama ni watu. You don't care. You don't even compensate. Sasa ukipatia mwenye nyumba 10,000 na umpatie yule mtu anaitwa mpangaji 10,000, huu mwenye nyumba umemhakikisha, umemake sure that umemcrash permanent, umempeleka kwa nyumbani, umemrudisha nyumbani. Lakini ile ya kushangaa ni moja, sehemu zile wewe mwenyewe umehamisha watu ukasema hizo ni river reserve, umejenga manyumba zako za affordable housing. Umekuja umekuta area kama ya Shauri Moyo, kuna kiwanja ya kuchezea mpira, kiwanja ya mpira ya vijana. Umeona kiwanja haifai kuchezewa mpira tena, umejenga, umegrab, umejenga manyumba ya affordable housing. Umekuta kiwanja inaitwa Kamukunji Historic Ground, kiwanja ya watu kupumzika. Umechukua kiwanja, umepora yote, umejenga manyumba yako ya affordable housing. Are you really planning for the better of the city? Ukijenga manyumba yao yote kila mahali, sisi tutakula manyumba. Ama tukitaka mahali ya kuvuta hewa, tutafutia hewa kwa manyumba. So what William is doing is nothing but making the city doomed and doomed. Angalia, ameenda amepitisha sheria ati wewe tangu wakati wa mbeberu mashamba za Nairobi ni 30 meters from the river. Umepitisha sheria ya mlango ya nyuma hapo na Kimani wa Ichung'wah ati mashamba uingie kwa watu 60 meters ili upate 30 meters za kujenga manyumba zako za affordable housing bure. You total government you can support. Na mimi nakwambia kama Nairobi, William, tafuta kura kwingine.
Asante sana Mheshimiwa James Gakuya, mbunge wa Embakasi North, kwa kuwa na sisi. Najua tutakuita wakati mwingine tuweze kujadiliana na kuhave conversation. Thank you very much our viewer for viewing Road to 2027. Until next time, asante sana.